Asante kufuata habari zetu kutoka Iyamba Lyetú TV katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mimi ni Moses Mumbere kutoka mji wa Goma. Hapa tutazungumzia kuhusu hali ya ukosefu wa usalama katika mji wa Goma, hususan katika kempi la wahami, wakati ambapo hawa wanakuwa wahanga wa unyanyasaji na kupigwa hapa na pale na mambo mengine ya kuteswa kupitia wale ambao wanapaswa kuwalinda katika kempi, wakiwemo tunasema FARDC pamoja na wazalendo. Katika magharibi ya hii siku ya tatu tariki 7 Agosti kwa majira ya saa 12 dakika 45, milio ya risasi iliweza kupata kusikika nyingi katika kempi la moja. Hapo wamoja walikuwa wahanga kama vile dada Nadia Lavi ambaye alikuwa akiuza kwenye soko la Muja, aliweza kupigwa risasi kwenye mguu wa kwake wa kushoto. Tufuate hapa namna gani mambo haya yaliweza kupata kupitika. Nadia Lavi.
Jana ile masasi yote ilipiga, mimi nilikuwa nashuka, nilikuwa sindikiza barafiki yangu walitoka hapa kwenda emea, nikafika musite, nilikuwa pimisha tu bunga na masasi yote ishaisha kupimisha bunga, nikasema nitale bunga nitie mkikapo. Apres kutia la bunga nitie mkikapo, nikasikia risasi na sio kwelitokea, mimi naona tu rouge ikafika ikapiga mbunga pale pale, ikapiga na mgulu yangu, bakaona nalumia, bakanibeba mpaka kwa hospitali hapa musite, bakanishona tu, iligusa tu nyama.
Kwa ngambo yake Sifa Yaya akiwa mama wa kempi hilo anafikiria kwamba mambo ni mapotovu kabisa na ni mabaya kwa siku hizi, sababu wanajeshi pamoja na wazalendo wanakwenda kupata kupiga risasi kiholela na hata kuzuruazurua katika kempi, na hiyo inaleta hali ya matatizo kwa wakaji. Sifa Yaya:
Naweza tusaidia bana bakataza kukuwa naingia mukambi pale, na sisi tunaweza sikia mzuri. Juu sasa bako nakuya mtu iko naanza kuwa naogopa. Unaona mtoto anaona kusoda anaanza kimbilia munyumba. We mwanamke unaona soda anaanza pita unaanza kimbilia munyumba. Ile yote unakutana na ni vitu vyenyewe vinaleta huzuni kubakimbizi.
Tuliweza kupata kuzunguka katika kempi kupata kujua nini maoni ya wakaaji kuhusu azimio ambazo zimeweza kupata kutolewa na mkuu kiongozi wa jeshi katika jimbo la Kivu Kaskazini, kukataza kwa kila jeshi hata pia mzalendo kupata kutembea na silaha hususan katika makempi na saa za magharibi. Tufuate matamshi ya wakaaji wa hami ambao wanakwenda kupata kulaumu vitendo hivyo vya kutembea na silaha katika kempi.
Wakuu viongozi tunawaomba na tunasema kwao watusaidie kabisa kwa ile jambo. Wakati tunaweza kutana askari anatembea ndani ya kempi hana silaha na kunyanyasa hata vile vile watu kwa vitu mbalimbali ambavyo sisi wakimbizi tunakuwa ndani ya mji tunaanza ishi na oga kuangalia silaha za kila wakati tena za kila aina, tunakosa nani anaweza kutusaidia, lakini tunaomba kwa wakuu viongozi watusaidie ili kwamba tuone usalama na akili zetu sisi ambao tumekimbia vita, tena tukie tukutane vita tunakosa tufanye nini. Lakini ombi kwetu ni ili kwamba wakuu viongozi watusaidie sana, kwa hiyo itakuwa ya kutusaidia kwa kuleta amani ndani ya roho zetu.
Mnaposikia milio ya risasi kuna mara katika kempi magharibi, mnajisikiaje mzee?
Si hatujue gisi tunaweza sema juu paske tunaona ile groupe ya bazalendo ni ya babandi, hapana batoto ba hapa hapa, anainga kakilima pale amekuwa mzalendo na kuwa anaiba batu kunyanyasa, sasa anakuwa mzalendo. Si vile vinatushangaza sana. Ninapofika magharibi bo peke njo baanze chokoza na basoda nabo banaanza kupeana masasi bo peke bo peke. Wakati gani sasa adui hawezi ingia mwa ile sansi, habagombane na adui, hakuna adui mwenyewe wameona mimi bo peke wanaanza kupeana mabunduki na batu wanasambalana. Jana batu walitaka balipoteza vitu mingi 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 juu ya ile bazalendo na basoda wa FARDC kufujo nyewe kwa magharibi na watu wengine bakalumia.
Ninyi mnajisikiaje katika hali hiyo wakati ambapo mmekimbia vita na mnakuta tena mambo ya mtafaruko katika kempi?
Tunaongelea ni gouvernement ndio na hapo vile haifanyi control ya wale watu kubatia kumstari. Kwa hiyo hapa ni bazalendo kanuni. Bazalendo tu tunaona kwa WhatsApp wenyewe kwa wanagombana vita. Mimi hapana hapa mwizi ba hapa hapa wanakuwa wazalendo. Jina ya bazalendo inakuwa ni jina ya chama ya babandi. Ndio hata mtoto wangu kama ameshindikana mnyumba anajiendea kwa kilima pale anakuwa mzalendo. Okay, bana mfundisha tu kupiga tu bunduki basi. Hakuna mafunzo fulani alipata na amekuwa mzalendo. Ile inatushangaza sana.
Kuna mara mtapendelea wakuu viongozi wafanye nini katika hali ya kuproteger wakaaji wa déplacer hapa katika kempi?
Mimi pendekezo langu kwa wakuu viongozi, ningesi wakuu viongozi wakamate jukumu lao. Jukumu lao ni kutenganisha majeshi yao. Tujue hao ni wazalendo na hao ni askari, sababu tuko na wasatabu. Me kitu kinachotushangaza, tuko tunashangaa bopeke wanasema adui ni Marwanda ama M23. Tena tunashangaa ndani ya kempi ya Muja njoo wopeke wanazoelekeana mituto kututana. Tunajiuliza eske sisi tulikia bakia kupiganiwa au tulikia piganishwa? Sasa vile kuko mmoja mwenye alipata masasi, alipata kwa nini? Hakukuwa anajua wanafia nini, aliumizwa vikali. Sasa sisi tunaposikia ile milio ya risasi inatutia oga sana. Tunajiuliza tutarudia kwa tulitokako au tutaishia hapa hapa. Tungeambia wakuu viongozi na tukawa tupiganie sana wakamate jukumu yao.
Juu hiyo ni jukumu yao, na kama vile walisema kama watakuwa naacha askari watembee bila silaha, inatufurahisha sisi. Kuna mai itakuwa ni hatua moja ya kutupatia amani kidogo, kwani sisi hapa hatuna amani, ni juu ya wale wa askari tu.
Tukutane vijana hapa. Ninyi mnakuwa vijana, kuna mara magharibi mnatembeaje? Mnakuwa na uhuru wa kutembea ama mnawakuta mnakuwa na hofu hapa?
Magharibi hapa hatuna uhuru wa kutembea kabisa, kwa sababu hata 18 unatembea katika kempu unakuta askari wanakunyanyasa, wanakupiga. Hata kwa sisi vijana ambao tumejua tayari kutongoza, unapita na mke wako, hata sio mke wako tu ni hata dadako, wanakuita eti we kijana unatembea na msichana mrembo kama au kuya, unakuja unapigwa makofi, hata wanakuoneaonea tu, wanakunyang'anya hata pesa. Tunatoka kwenye tulikuwa juu kimbia vita, tunafika tena kwetu tunaenda juu tena kupumzika kwa huko amani me na kwa tunafika huko hakuna amani. Muda mwingine tunaweza hata kwenda kwa ma refugees kwa mapays zingine.
Hapa kuna mara ninyi mtapendelea serikali ifanyeje kusudi kuwa proteger nyie bajeni pia mu niveau yaka?
Ile hatua ambayo serikali imekamata ya kusema soda sitembee na arme magharibi inaweza ikatusaidia kadogo, wakiibania sana, serikali ikiibania, kwa sababu hiyo mausiku ndio wanafanya tracasserie za hivyo juu mchana hawezi fasi tracasserie za vile juu ataogopa kwanza macho ya watu. Mimi usiku sasa tunagizesha ingia ndio anafaa vile. Mimi wakisema sio soda atatembea na bunduki mkambi au teni mkambi itatusaidia. Kama hatembea hata na bunduki meko na teni tu ingali tu shida kadogo juu atakuona keko na teni yako atakuonea tu juu au utamfuata iko na tena au utamjibia.
Hapa kijana, unaongeaje katika hali hii ya kuwalinda ninyi katika kempi hapa?
Hapa katika kambi hapa make wabarudishe, wabazogeze kule kwenye barisi bako, bakabazogeza kule abatakuwa napata wakati tena kuyakuya hapa mungambi.
Yaani mtapendelea mubaki hapa pamoja tu na polisi, lakini waskari waende mbali kabisa, wazogelee kambi.
Ndiyo bajiere boe balikuwa kana kuya boe atoko garso batakuheshimia me aba satade make bo atuje kama bakwae make yo ni saa tu ni lisasi lisani sa ni lisasi samo mtakuwa fie we garso ko napita kama fie unamsalimia make unjo anaanza kutongoza pale pale ni lisasi papa abatashinda bako achungisha ujue hata kama mnajuana ae make boe hatuwezi jua vyabo. Sasa kama balenda fanyia formation wapi hasa njo magumu ile sasa yo.
Hapa mzee, utaongezea kuhusu hali ya kuwalinda ninyi kama wahami katika kempi la moja, sababu kila mara hapa magharibi ni masasi hapa. Unafikiriaje katika swala hili?
Shida yenye sie wahami wa pamoja tunaona zaidi kabisa wanatia hedikota katikati naleta maproblemu sana. Kuna wakubwa lakini wawasurveiller wale wasoda, na kuna wakati wasoda wanapiga masasi vina wazalendo na wakuwa biko pale na mashini gani sasa kaegaya. Sasa tunaomba wakubwa wafanye nguvu zote ili jeshi yote wakati pembeni pembeni ya front katikati ya mwingine mkwe polisi ya peke.
Baadaye imeonekana ya kwamba wanajeshi wengi wanalala katika kempi usiku, na hiyo inaleta ukosefu wa usalama kwa wahami ambao wameishi katika hali ya mtafaruku wa akili zao walipokimbia vita ndani ya maeneo kama vile tarafa la Rutshuru, Masisi, na hivi watapendelea wakuu viongozi waone namna gani kuwaepusha na hatari hiyo ndani ya kempi lao. Tunashukuru kupata kutufata kwenye vibuyu vya anga vya Iyamba Lyetu TV. Mimi ni Moses Mumbere kutoka jimbo la Kivu Kaskazini katika mji wa Goma. Tukutane tena kwa habari zingine mbichi zitakazotujia siku za usoni. Nikiripoti kutoka Goma, mimi ni Moses Mumbere kwa niaba ya radio na televisheni Iyamba Lyetu TV.